Sasa mashabiki mbalimbali wa muziki lakini pia wa soka, kila mmoja ametoa mtazamo wake mara baada ya msanii Harmonize kuandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini katika upande wa Insta story maandishi ambayo yanaashiria kuwa anataka kujiunga katika mechi ambayo inakutanisha wasanii pamoja na wachezaji iliyo chini ya Samakiba, yani Samatta pamoja na Ali Kiba, Samakiba Foundation, ambayo lengo lake kubwa huwa ni kupata fedha kwa ajili ya kusaidia masuala ya elimu. Sasa kila ambacho alikiandika Harmonize, alianza kwa kumtag Samatta na maandishi yanasomeka kuwa @SamaGoal77, msanii wako namkabia juu juu kabisa, havuki nusu uwanja, halafu na kuwekea mtambaliko kama Sure Boy. Nataka uniwekee mwanangu Jonas Mkude, Faisal pale dimbani, kushoto niwekee Chilunda na kulia niwekee Idi Nado. Hiki alikiandika Harmonize katika hicho ambacho kinaonyesha kuwa yeye pia yuko tayari kwa ajili ya kucheza mchezo huo ambao huchezwa mara zote mara baada ya msimu wa ligi kuu kuwa umemalizika, ingawa safari hii huenda ukachezwa mapema zaidi, na imetajwa kuwa utachezwa tarehe 18 mwezi huu wa 6 mwaka 2022. Sasa mashabiki nao hawapitwi, hasa pale ambapo wasanii ama watu maarufu wanapokuwa wameweka posti zao mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Wapo ambao wamefika pale na kumbeza wakimwambia kwamba mpira sio muziki. Sasa ukitaka kukaukiwa mate nenda kajaribu kuingia. Lakini wengine ambao sasa wao wako upande wa Harmonize wanampa moyo, wanasema itakuwa ni moto sana, hasa pale ambapo yeye atakapoonekana akiwa amemkaba kweli Ali Kiba, kwa maana ya kumzuia asifunge, kwa maana ya kuzuia asifanye chochote. Yani, na huenda ikawa ni mara ya kwanza kabisa kuwaona wasanii ambao wana majina makubwa na pengine wamefanikiwa sana katika historia ya muziki hapa Tanzania wakicheza mpira halafu tena katika timu tofauti na pia wakikabana. Tunasubiri hiyo siku yenyewe kwa sababu tayari Harmonize yeye ni kama amekwisha kuomba namba katika timu ya Samatta dhidi ya timu ya Ali Kiba. Sasa atapokelewa ama itakuwaje? Lakini katika kile ambacho kiko wazi, kwa sababu ni mechi ya wazi, ni mechi ya kujitolea, mechi ya hisani, huenda pengine akapata namba moja kwa moja na akaingia. Sasa kinachobaki ni kusubiri burudani tu kuona ni kitu gani hasa ambacho kitaendelea siku hiyo, na huenda pengine ikawa ni moja kati ya mechi ambazo zitakuwa na mvuto zaidi kutokana tu na majina haya makubwa kukutana uwanjani.